Kongamano la hadharani lililoandaliwa na chama cha siasa cha Wazalendo CUSN limefanyika siku ya Jumatatu ya tariki 27 mwezi Novemba mwaka 23 katika jiji la Uvira. Kongamano hilo lilikuwa na shabaha kubwa tatu: kuwafundisha watu wa Uvira nini maana ya uzalendo na mzalendo ni nani, chama CUSN ni nini na wazalendo wake ni wanani, siasa ya uchaguzi kwa mwaka huu ni ipi. Mkutano huo wa hadharani ulikusanya watu wa namna yote bila kujali umri, kabila wala jinsia. Bwana Ilelo Guillaume alianza na kufundisha watu nini maana ya siasa na uzalendo, huku akigusia nukta kadhaa za msingi.
Camarade o, camarade o, Uvira oye, Uvira oye! Watangulizi wameongea kwamba tutakwenda kuwa na maneno mawili ya kuongea. Neno la kwanza tutakwenda kuwafasiria chama chetu, na la pili tutakwenda kuwatambulisha wagombea, na baadaye tutakwenda kusikia namna gani watoto wa Uvira mnaweza kupoteza kura zenu, sababu sheria ya CENI mwaka huu kuna mageuzi na ni lazima wagombea myajue. Basi bila kuchukua muda, naanza na chama. Chama cha siasa ni nini ndugu zangu? Chama cha siasa ni mawazo ambayo yametiwa pamoja kwa ajili ya kuboresha maisha ya raia na kuendeleza nchi. Hiyo inaitwa chama cha siasa. Chama chetu katika lugha ya Kiswahili kinaitwa Chama cha Umoja wa Taifa na Himaya Huru. Katika lugha ya Kifaransa kinaitwa Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale. Kwa nini tuliamua kuunda chama kingine? Kwa sasa naongea na nyinyi watoto wa Uvira. Kongo ina vyama 936. Kwa nini tuliamua kuunda chama? Naomba hapa mnisikie vizuri. Uvira ni zone au tarafa ambalo vijana wameshamwaga damu miaka nenda rudi chini ya bendera ya Kongo kwa ajili ya kutetea Kongo, kwa ajili ya kutaka raia wake na nchi yake. Damu hapa Uvira imemwagika ndugu zangu, lakini swala ni hili, mimi na nyinyi tujiulize, kwa nini Uvira inabaki hivi bila majengo, bila hospitali za kifahari, bila barabara mzuri, bila shule mzuri? Jibu ni kwamba siasa ni mbovu, sababu nchi inatengenezwa na siasa. Tukaona ule uzalendo wetu ambao unatupeleka vitani, ambao unatupeleka twende kupigana na adui, ambao unatupeleka tutetee mama na watoto wetu. Kwa nini uzalendo huu ubaki tu wa vita? Waliokutana ni mmojawapo waundaji wa chama hiki, tukaona ya kwamba ni vizuri tuwe na siasa, siasa ambayo inafanana na uzalendo wetu. Muhula huu watoto wa Uvira, habari tunayo ni kwamba tupeleke bungeni watoto wa Uvira ambao wana damu ya uzalendo wa Uvira, uzalendo ambao tunaongea ongea mitaani, uzalendo ambao tunaongea ongea barabarani. Mara hiyo uzalendo tuingize bungeni, na tutakwenda kuingiza bungeni sababu tuna hasira. Uzalendo wetu utaingia bungeni kwa sababu tuna chama ambacho kinabeba sera, itifaki na itikadi ya uzalendo. Ni mawazo ndugu zangu. Najua chama chetu ni chama ambacho kiko tofauti. Waongezi walioongea mbele yangu walionyesha hili, ninakwenda kulionyesha kwa marefu. Vyama ulimwengu mzima, vyama vina sura mbili. Kuna chama ambacho wanaita chama cha tuongee kwamba nitaongea kwenye lugha ya Kifaransa hapa sababu nakosa maneno ya Kiswahili. Wanaita parti d'intérêt et parti de conviction. Naanza na parti d'intérêt. Parti d'intérêt ni chama ambacho kinaundwa na mtu aliyekuwa tayari na madaraka, mtu aliyekuwa tayari na vipesa vyake, alafu akaona vipesa vyangu na madaraka yangu kuyahifadhi ni lazima niwe na chama.
Na huyu mtu akiwa na chama atakuwa na watu wake. Akiwa na watu wake, hawa watu watakuwa ni watu wa mtu. Ana uwezo huyo mtu kutuma vipesa vyake na watu wanakuwa wanakula kwa ajili ametuma pesa. Watu watakuwa wanavaa mavazi ya sura yake sababu yeye ana hiki. Ndugu zangu, ni chama ambacho kimeundwa na watu wa chini, inashuka chini, ina uwezo wa kutumiliki, ina uwezo wa kutupa uwezo wa kupata pesa, wa kupata hata maposte ku gouvernement. Lakini vyama hivi ni vyama ambavyo havitujali, anajali madaraka yake na pesa zake. Lakini chama cha Conviction ni chama ambacho kinaundwa na raia wa kawaida, raia ambao hawana madaraka, raia ambao hawana majina, raia ambao hawana pesa, lakini raia ambao wanaumia na hali ya siasa ya nchi, raia ambao wana mawazo ya kuona namna gani nchi yetu itaongozwa. Hawa wakifanya chama kinaitwa chama cha umma, kinaitwa chama cha raia, kinaitwa chama cha wafugaji, kinaitwa chama cha walimaji, kinaitwa chama cha wavuvi, kinaitwa chama cha wawindaji, kinaitwa chama cha wawindaji. Hiki ni chama cha umma. Chama chetu ndugu zangu ni chama cha kusema kama chama chetu kimeundwa kwenye msingi wa uzalendo. Msingi wa uzalendo ndugu zangu ni kama vile system. Sisteme ya uzalendo ni hali ya kuumia, ni hali ya kuwa tayari, ni hali ya kusema mimi niko tayari kutumikia nchi yangu kwa vyovyote, kutetea nchi yangu kwa vyovyote. Napenda kufasiria neno ambalo linabeba agenda ya chama chetu. Lile neno ni neno ambalo linaitwa katika lugha ya Kiswahili himaya huru. Himaya huru kwenye lugha ya Kifaransa souveraineté. Souveraineté ni uwezo wa kujichukulia maamuzi mwenyewe, ni uwezo wa kujua kipi akiende vizuri na ukamate maamuzi ya kukibadili mwenyewe bila kulazimishwa. Lakini hapa nchini mnachojua ni kwamba nchi yetu tulipewa uhuru wa bendera, bado hatujawa na uhuru wa siasa, bado hatujawa na uhuru wa ekonomi, acha niseme vile. Lakini mtu akiwa mzalendo anakwenda kutafuta wengine uhuru, uhuru wa siasa. Na ndio maana tumefanya chama chetu kutoka chini, kila mtu ajitambue. Jambo uhuru la kujua ni kwamba katika kifalsafa la neno uhuru, mtu haupewi na mtu mwingine. Uhuru unasimamiwa, uhuru unagombewa, uhuru mtu anapigana kwa ajili ya kupata uhuru. Na ndio maana yake chama chetu kimesimamia agenda ya uhuru. Uhuru ni uwezo wa kuchukua maamuzi, wa kujua haki yangu na kuitetea na kuisimamia. Ukiwa mtu ambaye unasimamia haki yako na kuitetea, wewe ni huru. Sababu uhuru, unaweza ukawe rais na bado haujawa huru. Unaweza ukawe waziri na bado haujawa huru. Unaweza hata kuwa mbunge lakini haujawa huru. Uhuru unaanza kichwani, ndugu zangu. Na sisi katika chama chetu kwa kufunzana, sisi tuna shule la uzalendo ambalo tunaita Ecole du Savoir Patriotique. Chama chetu kinafunza kila mwanamemba namna gani anaweza kuwa mzalendo. Sababu uzalendo, ndugu zangu, sio wimbo. Uzalendo ni hali ya maisha ya kila dakika, ni maisha yako ya kila saa, ndio unaitwa uzalendo. Watu wengi wanafikiri kuwa mzalendo ni kusema mimi tu ni mzalendo. Na hiki chama ndicho chama kinabeba mfumo wa uzalendo, mfumo wa watu ambao wako tayari kutetea nchi. Uzalendo wa vitani, ndugu zangu, watoto wa Uvira, tumeisha uonyesha siku nyingi hapa Uvira. Watoto wa Uvira wameshapigania Uvira, walipigana na maadui ambao walikuwa na nguvu ya kuwazidi kwa sababu walikuwa wazalendo. Na leo tunakuja sasa na siasa, kwa sababu tutoke kwenye vita vya risasi tuingie kwenye vita vya fikra, vita vya akili. Na hivi vita vitapiganiwa hapa Uvira, tunaviingiza bungeni. Tutaviingiza bungeni tukiwa na watoto wetu ambao tumewachagua kwenye chama ambacho kinabeba sera, itifaki na itikadi ya uzalendo. Na hiki ndicho chama ambacho kinabeba haya kwenye bunge. Ndugu zangu, huo ndo Msingi au malengo au mwelekeo wa chama chetu.
Na baadaye alionyesha na kufafanua chama CUSN na nembo zake.
Basi hapa nitakwenda kuongeza kitu kingine cha kufasiria. Nitakwenda kufasiria bendera basi, lakini bendera yetu inabeba maana kwenye hatua mbili. Hatua ya kwanza ni hatua ya kifalsafa. Kifalsafa yani metafizike. Rangi ya bluu inaonyesha utayari wa utendaji kazi, ndo maana ya bluu, na ndo maana watoto wetu wanavaa nguo ya bluu wakienda shuleni, yaani wanaonyesha utayari wa kujifunza na kutumikia nchi yao. Hiyo ndio maana yake kifalsafa. Katika siasa zetu, hiyo rangi inabeba rutuba ya nchi yetu. Nchi Kongo, sehemu kokote ambako unaweza ukaangushe mbegu itaota, sababu Kongo hatuna janga. Kongo kila sehemu mwanadamu anaweza kaishi, na Kongo ni nchi kubwa sana, yaani miti, mito ya Kongo na kila kitu ambacho kinaonyesha rutuba ya Kongo kimewakilishwa kwenye hiyo rangi ya bluu. Ndio maana tumeitia kwenye bendera yetu. Nashuka kwenye rangi ya pili, rangi nyekundu. Naingia tena napanda kwa mafasirio. Rangi nyekundu maana yake kifalsafa ni hivi: rangi nyekundu ni rangi ambayo mtu anasema niko tayari kuteseka, sababu nyekundu inabeba damu. Mtu akipenda, hata ukipenda mke wako, ukipenda mme wako, najua mnakumbuka vizuri, huwa ambayo inabeba alama ya mapenzi au alama ya mapendo ulimwengu mzima ni hiyo ambayo wanaita fleur rose, wakufa kutetea nchi yetu na haki yake, ndio maana yake. Na hatua hiyo tayari watoto wa Uvira wameshaionyesha hapa. Watoto wa Uvira wameshamwaga damu kwa kutetea Uvira. Kwa hiyo watoto wa Uvira wameshamwaga damu kwa kutetea Kongo chini ya bendera ya Kongo, na ndio maana damu kwetu ni jambo la kawaida. Hiyo ndio maana ya rangi nyekundu. Rangi nyingine hii inaita rangi ya jaune, sijui kwenye lugha ya Kiswahili mtanisamee, ya njano. Rangi ya njano, hiyo rangi ndugu zangu, maana yake ni mali, rasilimali. Bleu tulisema rutuba na maji, mito na nyama. Sasa jaune, njano inaonyesha rasilimali ya nchi ya Kongo, inaonyesha minerai ya nchi ya Kongo. Nafikiri wale ambao wamefanya shule la sekondari mtakwenda kukumbuka hili. Katika shule sekondari tuna cours ya chimie na tuna tableau de Mendeleev ambayo inaitwa systeme periodique. Tableau de Mendeleev, Mendeleev aliidentifie minerai yote iko chini ya udongo na kila minerai akaipa thamani fulani. Hiyo minerai, tableau hiyo kwa leo, kwa taarifa zenu, Kongo wameipitisha ile minerai ya tableau de Mendeleev, Kongo anayo na zidi ya hiyo. Kwa hiyo nchi yetu ndugu zangu ni nchi ambayo ina utajiri mkubwa sana. Basi tunashuka, kuna rangi nyingine nyekundu, tunafika kwenye rangi nyeusi. Rangi nyeusi ni rangi ambayo inabeba asili na desturi za Muafrika, sababu sisi wa Afrika tuna desturi zetu, tuna asili zetu, tuna tabia zetu. Kwanza hacha niongee kwa ajili ya rangi nyeusi. Mnajua ukiwa na original, chochote ambacho kitu kina original unaweza kufanya kopi yake. Ukiwa na kitu ambacho ni original unaweza kufanya kopi yake. Sisi watu weusi, ukiwa mweusi ukitaka kupaka mafuta ya kujichubua unaweza ukawe mwekundu, si vile? Kamarade wewe, kamarade wewe. Mtu mweusi akijipaka mafuta au masabuni anajichubua chubua anaweza kuwa mwekundu, si vile? Lakini niwaambie kitu, hakujawa sabuni wala mafuta ya mwekundu awe mweusi. Ina maana kwamba rangi original ni nyeusi kwanza. Rangi yetu haigeuki, tunabaki na rangi ile ambayo tumeumbwa nayo. Alafu nyeusi ni kwamba tujue sisi wa Afrika sio watu wengine.
Hapa nakwenda kumkumbuka Emery Patrice Lumumba. Alisema hivi: l'histoire du Congo ne sera pas écrite à Paris, ni en Belgique, ni aux États-Unis. L'histoire du Congo sera écrite en Afrique, sera écrite au Congo par des Congolais et pour les Congolais. Ina maana kwamba tunajua antilope kwenye lugha ya Kiswahili, kamaradi. Mnajua pongo, muwindaji akiandika historia ya pongo, muwindaji ataonyesha namna gani alikuwa shujaa wa kuua pongo. Lakini msubiri siku ambayo pongo ataandika historia yake, hapo mtajua huyo mwindaji alihangaika namna gani. Historia zetu sisi zinaandikwa na wasiokuwa wetu, ndio maana tunajua vitu kwa njia mbaya, na hapa tunakwenda kusimamia imara yetu. Kusimamia imara ni kama vile kuwa na hatua ya ujenzi wa nchi na fikra zetu, sababu utawala mkubwa sio utawala wa kutawala udongo, ni wa hapa, na siasa zilizokuja zilitutawala hapa. Tulifikiria kwamba kwa kufanya chama cha siasa ni lazima uwe mtu mkubwa, ni lazima uwe na jina kubwa, ni lazima uwe na vipesa, ni lazima uwe na madaraka. Lakini hapana, ndugu zangu, kwa kufanya chama ni mtu ambaye ana mawazo. Ukiwa na mawazo una haki ya kuunda chama, na ndio maana sisi tumesimama tukasema hata hatuna majina makubwa, hata hatuna vipesa, hata hatuna chochote, tutaunda chama na tutakwenda kuambia raia, na ni lazima raia wataelewa mawazo yetu. Kusema mtu akiwa mgombea atafika sehemu anachezewa. Chama chetu tukija leo sio kwamba tunakuja kutaka kuona michezo, tunakuja kuhojiana na raia. Baada ya maongezi tutakwenda kuhitaji swali kutoka kwenu na tuzijibu. Hapo ndo maana tumefika hapa. Na tueni hapa mkoani kuingia watoto wa Uvira ambao wanabeba uzalendo, itifaki na itikadi ya uzalendo wa Uvira. Basi jinsi nilivyoongea, asante sana. Kamarada ananikumbusha kulikuwa kitu nilikuwa nimeacha. Nilikuwa nimeacha nyota na mikono miwili. Najua nyota, kuna watu hapa ulimwengu ambao wanabeba hili jina na kasi kubwa sana. Ni zaidi sana waimbaji na wachezaji wa kabumbu, wanaitwa maetwali. Lakini kwa taarifa yenu, kila mtu ni etwali. Yaani kila mtu siku alipozaliwa alibeba etwali, alibeba mwangaza. Na siku ambayo unasimamia mwangaza wako, siku ambayo unatambua etwale yako, ni siku ambayo mtu huwa anainuka. Kwa hiyo ile etwale ambayo ulizaliwa nayo, chama chetu kinakuomba uje kwenye chama ili tutumikie raia wetu na nchi yetu, sababu kila mtu ana etwale, kila mtu ana kile ambacho kilituma azaliwa. Hatukuzaliwa bure, hatujaja hapa ulimwengu ili tudekore ulimwengu, hapana. Kila mtu anakuja hapa ulimwengu ili awajibike. Kila mtu ana wajibu ya hapa, na kile ambacho umezaliwa nacho ndicho tunaita etwale. Basi naendelea hapa, tunaona ile ambayo tunaita nembo, kwenye lugha ya Kifaransa tunaita logo. Logo, mawazo yote ambayo kwenda kuongea tuliwaza kama vile gala, wanaita gala kwenye lugha ya Kifaransa grenier, sehemu ambako unakwenda kutia unaenda kutia grain au unaenda kutia mbegu, inabeba sura ya gala, sababu mawazo yetu haya ambayo tumeeleza tunayachukua kama vile mbegu ambayo tutakwenda kupanda kwenye kichwa cha kila Mkongomani. Ikishaota Kongo mzima itakuwa huru, na ndo maana imezungukwa na kitu kama vile jani ambalo linaota. Hapa kwa mafupi niliweza kufasiria grenier hii ambayo mnaona nembo au logo ya chama, na yenyewe mkiangalia vizuri inabeba nembo zote, yaani rangi au sura ya bendera yetu. Kwenye sura ya bendera yetu hamtakwenda kuona sura ya mtu, hapana. Sisi sura yetu ya bendera ni sura ya chama na maana ambayo tumepachika kwenye chama, sababu hata watoto wetu Waje wakisimamia hiki chama. Watu ambao watasimamia hiki chama watatoka sehemu nyingine, kwa watoto na watu ambao wamejifunza sera, itifaki na itikadi ya chama. Basi acha niende kuwatambulisha wagombea wetu wa kimkoa, watoto wa hapa Uvira. Ninakwenda kuanza, nilikuwa sijamuona
Ilelo Guillaume alimaliza na kuwatambulisha wabunge wa chama CUSN jijini na tarafani Uvira.
hapa na yule, wale ambao wako tayari. Namba yake ni 93, anaitwa Bwenge Kalunya Richard. Naomba usimame ndugu yangu, wasalimie. Huyu hapa ni mgombea wa chama chetu kwenye ubunge wa kimkoa, namba yake ni namba 93. Basi ndugu yangu Bwenge, kama una neno moja ndugu ya kuongea na watoto wa Uvira, nakupa maiki. Karibu sana.
Oh la la. Camarade, oh, asante sana. Maneno kidogo nilitaka aonesha wa ndugu zangu, wa baba, wa mama, wazee wangu, wa vijana wanao umri tena ya kujua kutetea mgini wetu wala nchi yetu. Nasema asante sana, karibu sana. Na mimi ninaitwa Bwenge Kaluya Richard, niko mgombeaji wa jiji wetu wa Uvira na nagombea katika chama yetu ya CUSN, Congrès pour la Unité, Congrès pour l'Unité Parfaite pour la Nation. Na sisi mimi nakuja hapa sije kusema mimi nakuja ni pane hiki ni pane kile, hapana. Lakini mimi nakuja nilombe sauti itakayopita, mtaona vile itafanyika. Mimi siko pale kwa ajili ya kupana kitu fulani juu nisaidie, hapana. Lakini niko pale ukinipitisha, ukinipatia ile sauti yako, na ndio napatia nafasi yako ya kuishi na nchi yako uhuru. Asante sana na Mungu awabariki. Tuungane mkono mkononi. Asante sana.
Karibu Bwana Byamungu Michel. Naomba mpigie mikono tafadhali. Basi angalia watoto wa Uvira wale ndio watakao kuchagua Bwana Byamungu. Maneno mawili au matatu ili kwende kuwavutia kura zao. Karibu.
Camarade o, camarade o. Asante sana. Mimi ni Byamungu Michel Bonfils, niko mgombea province yetu ya Sud Kivu. Tuna shauku kubwa ya kupenda kutumikia population yetu ya Sud Kivu, en particulier ya Uvira. Mimi ni mtoto wenyu na waomba unisapoti, tuone pamoja kama tunaweza relever madéfis fulani fulani yenye natupata, notamment insécurité, kuplaider juu ya insécurité mu plaine de la Ruzizi na hapa kwetu Uvira, na kuangalia pia pamoja na vitu fulani fulani vyenye haviendeki, kama tunaweza kutia mise en œuvre, tuone kuplaider ku niveau ya assemblée provinciale, tuone kama tunaweza pamoja na nyinyi, tuone kama tunaweza kurésoudre maproblèmes zetu tuko nazo hapa Uvira, notamment za éducation pia, na wasi sana kuniunga mkono kwa ile numéro 94. Asante sana.
Watoto wa Uvira kwa ajili tuingize bungeni uzalendo wa Uvira, sababu wanasimamia chama cha uzalendo. Sawa, na kwenda kumsimamisha Engineer Elocho Tobo Nge Crispe. Karibu ndugu Elocho, uwe na neno moja ya kuongea na watoto wa Uvira hawa.
Chama cha Wazalendo wa Kweli, Congrès pour l'unité et la souveraineté nationale, CUSN, chagueni sote vijana kwa ajili ya maendeleo ya Uvira.
Camarade, oh,
Kwa jina la Elochoku Bonge Crispin, mimi ni mgombea katika chama letu hili la CUSN, Congrès pour l'unité et la souveraineté nationale. Tunakuja kwenu, hatukuje kununua sauti, lakini tunakuja kwenu kuwaomba sauti. Tunakuja kuwaomba sauti, mtuchague ili tuende tuwatetee. Na kama vile wakamaradi wamesema hapa mbele, sisi tuko tofauti na wengine wabunge ama wengine maparti ama machama. Tunahitaji sauti zenu. Mimi niko numero 95, nimegombea na mimi katika territoire ya Uvira comme député provincial ama mbunge kwa jimbo ya Sud Kivu. Basi nasema asante sana kwa wote ambao wamekusanyika hapa kutusikiliza leo, wasikie chama yetu inawatayarishia nini. Karibu tena kwa wote.
Leo ukianza ngoma nitacheza hapa, nitasahau kama tuko wapi, sababu napenda kucheza sana. Kamarade oh, kamarade oh. Basi tunaendelea na kuwatambulisha wagombea wetu. Hapa tuna mgombea namba 92 au nonande, Bwana Bulagirire Bitakwira Blanco. Hapa nakwenda kusema sababu kuna jina linajulikana la Bitakwira, sio Justin Bitakwira. Wasalimie na
Camarade O, camarade O. Kwa majina naitwa Emerance Dorcas, niko première suppléante wa député provincial Mfaume Joël, iko numero 91. Vraiment Uvira tunaomba tuungane mkono, tunajua matatizo za Uvira na hii ni chama cha upinduzi, tumekuja kwa mabadiliko ya Uvira. Camarade O.
asante sana, naona nilikuwa nimepotea mimi mwenyewe hapa. Asante kamarade Emerance, umekorije sababu nilikuwa nimepotea. Basi amemtanguliza namba 91 ambaye ni Afuka Mfaume Joel, namba 91. Basi acha nifunge hiki kifungo, ayuko namba za wagombea wetu wa chama cha Congrès pour l'Unité la Souveraineté Nationale hapa Uvira ni watano. Namba zao zinaanza 91, 92, 93, 94 et 95. Kura yako ukiitia kwenye hizo namba, jua kwamba kura yako umeipeleka kwenye chama cha uzalendo, kwenye chama ambacho kiko tayari kutetea bendera ya Kongo kwa malengo, itifaki na itikadi ya watoto wa Uvira, kuanza 91 mpaka 95. Basi hapa kufika hapa, ndugu zangu, nitakwenda kumkaribisha mtu mwingine ambaye ataongea kuhusu uchaguzi, sababu ni vizuri tuelewe uchaguzi unaenda namna gani kwenye muhula huu. Kwa mikono.
Seke wa Wachubwa alifundisha pia siasa za uchaguzi kwa mwaka huu, huku akionya watu kuhusu wabunge feki.
Wakati unaingia kule muassemblée useme tena kitu, kwani uliingia kumavyama vyama. Wakati unaenda kuona kuchama, mtu anatia drapeau ya sura yake. Inaonyesha kwamba ile chama ni yake na ya baba yake na ya bibi yake, camarade oh. Basi itakuwa yenu. Sasa munijibie kama ule mtu anatia sura yake kule kudrapeau, na kama akikufa mutatia sura gani tena hapo? Maanake chama inaisha. Hiyo chama ni ya wazalendo, ni ya watoto wa Uvira, camarade oh. Sasa nitaenda kusema kwamba tuko na uchaguzi, na hapa ndio niko napenda niseme. Camarade alisema kuna vyama vile viko nakuja par intérêt, kufaida, na chama kile cha par conviction ni ya wazalendo, watu wenye kuhangaika. Na kama watu drapeau ni nyingi sana huku, c'est-à-dire batu benye waliendaka kule hawakufalia Uvira, camarade oh. Sasa hawaweza kuvalia Uvira kwani waliendelea muvima vyama vyama. Muunge hapa ba camarade mkono hapa. Biko muchama cha wazalendo.
Hapa biko mchama cha wazalendo. Mzalendo ni mtu mwenye hapendake kuonelewa, hawezi uzisha nchi na hapata muuza hata siku moja. Uvira ilishauziwa kamarade huo. Lakini kama mkipenda huyu uzalendo uendelee, mwende na hii chama hii. Kongo mzima hakuna ingine chama kushinda hii, ni chama cha watoto wa Uvira wazalendo. Sasa nitaenda niwaulize kwanza. Naona hapa hivi watu wanaruka sana na madrapo ziko mingi sana. Sasa nitawauliza hivi. Mko nachezea ba député na mwe ndio mlibatumaka? Mlijibie kwangu. Ni kwa nini? Ni njala? Ni njala? Député haya kuambia kama ulimutuma akutetelee alifanya nini? Yeye anataka kuya wewe njoo baba, ni baba yako kuanza lini? Uvira huu. Amuone kama ni njala Uvira. Eske mtauzisha nchi juu ya njala? Wewe njoo baba. Na wewe ulimtuma alikuwa na machawa saa mie. Anakuja kusolicite masauti anaenda, anataka rudia unamtandikia vilago. Muache tangia leo. Uvira huu. Akamarade huu. Oh. Sasa mtakuja kuona wale watu wakati wanakuja hapa. Wakija hapa. Eske mtu kama anaanza na kuanza kwenda mwende mutaenda enda tunziwa kwa hospitali fulani. Mwende kutunziwa kwa hospitali fulani. Mbele kama vya deputation bianza ulikuwa unatunziwa wapi? Na pesa za nani? Kwa nini mkubali kama yeye anakuya juu akutrompe mtatunziwa kwa hospitali fulani? Mnasema yeye ndio baba. Ni baba yako kunini kwanza amuonake haya Uvira? Unafikiria kwanza ujiulize ni mtu mwenye ulikuwa unaonaka mkarte hana kitu, zile pesa alizitosha wapi? Na kama alienda kopesha, wakati utampatia sauti anakuuza, akienda kule eske atakutumikia Uvira? Atakutetelea? Si mbele atarudisha franga zake. Sasa kwa nini mko na henda henda? Bo, tukutane kwa hoteli fulani. Mimi nabatilia wali tu inatuma munauzisha Uvira na maparti politiki za wale benye munajua jua munaingia mwazo kwa ajili ya njala zenu. Kamarade huu. Na wengine hawatasogelea hapa, lakini tutasema hii ni chama cha umma, ni chama cha wazalendo. Wazalendo huu. Kamarade huu. Sasa kama nikisema hivi, si mwe bote pale. Ba mingi ni siasa. Wakati huo unaenda kwa Mbaraga wewe, unamuuliza sema wewe huko Mbaraga, kazi yako ni kusede, eh? Bo, kwa sie kusedane ngapi? Unampatia 10,000 francs. Si mnamalizana? Wewe utamdai nini? Na yeye atakudai nini? Kama ule deputy anakupatia kikwembe utamdai nini? Eske akukuonga? Oh, Uvira batumikake kitu. Batumike nini na hata milioni ya pesa kwa miaka 5? Sasa mtafanya nini? Banatia kuma ministere ya mabarabara. Tunasema kilometre 7,000 zitatengenezwa za goudron na 2,000 zitatengenezwa za matope. Sasa wewe kazi yako ni kucontrôler budget, wewe député, sio kujengeana hivi, sio kubebeana maawali, amuone ni vya. Sasa yeye anaenda ku ministère anawaambia kwetu Uvira barabara inaharibika na Uvira ilishakuwa vile, muipatie kilometre 20. Sasa kule ministeri inashusha mtu, banketere banakuya fanya enquête hapa, kisha serikali ndio inatengenezaka, sio aseme uliisha pita ni bongo. Aisha pita kufanya nini? Aisha fanya nini? Alifanya nini? Yeye anaenda kule, anaenda contrôler budget. Sasa ataicontrôler ni kusema kwetu na kujengewe barabara. Hii barabara hii ni ya depuis hayati Mobutu ndo alitengenezaka. Marégime na marégime na munapeleka watu. Vira u.
Oe.
Ya pili, député anaenda kule ni kuvoter loi. Anavote sheria, haikuwake ni kuvote vote, munaitaka na bakoke Uvira. Sie tuko na koke za asubuhi za kufanya nini? Hamuna koke Uvira, ni bongo. Kwanza société civile ziko nguvu hapa. Camarade huu. Niwaambie, mandat zote zinapita hapa. Député anaenda voter loi. Loi zenye ziko na intérêt kwabo. Supposons nikienda mu assemblée, niseme kwani loi banaandika pala aseme mtu asilobe mulake Tanganyika miezi 6. Mtu ataishi je Uvira? Mtu ataishi je Baraka? Na kila huyu anaishi na kuloba. Eh? Lakini pengine leo munaita koke banaenda signer. C'est tout comme mu constitution. Muko article juu ya panafricanisme, Kongo inastahili ipane partie ya inchi, itapeleka Kwa nani? Kwa nani? Bakoka bakukuwaka mule. Koka zikukuwaka mule na bafizi na banoro Kivu balisinzia. Ile parti iende kwa banani? Sasa Kongo ndio inapanaka tu, Kongo haiwezi pewa. Niseme kidogo ya Kibembe. Itabele bolema. Abaje Kibembe. Camarade oh. Donc tuko naenda na vitu vimoya ya kijinga na balikuwa mu maassemblée na mandat zote biko mule. Na tunabaita koke. Ni koke gani? Za kuchinjiwa. Camarade oh. Mule muko wa article. Mtu yeyote mwenye alitokaka mu période fulani akaingia Mkongo ni Mkongomani. Alikuwa anatoka wapi? Na kula alitokaka alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Kwa nini ataitwa Mkongomani? Sasa ile article ilikuwa ifanye nini? Sifaidishiane kule na isia pale, msiniwe usiku. Camarade oh. Lakini niko mzalendo, nitasema ukweli. Unaona pale? Lakini wale watu balienda voter na balienda signer loi za kutuangamiza na matatizo tuko naye. Kongo haitaendelea. Sasa itaendeleaje? Tuingize bazalendo benye bata ingia mu bima byama byama benye bitatuhangaisha. Benye chama banalenga tupane hivi na unaenda mukile kichama na utakubali kubali tu hautafanyaka kitu. Na kila huyo ataenda kule juu, mwe mnakuwaga na autorité morale. Ni appellation ya bushenzi tena ya bure sana. Kila autorité morale ni autorité morale mwizi juu chama ni yake, ni un parti politique par intérêt. Yote mtapata kule ni yake. Ya mwisho ende titana henda tu ni kufanya ni kutetelea base yake. Kwanza niko na encourager Uvira. Habari ile zilikuwa tele hapa. L'armée nationale congolaise est apolitique et au service de la nation congolaise. Mais mu code militaire article ziko. Un militaire hawezi tia barrière. Mais unakuta hapa mpaka Nyangi barrière ziko na soda anasimama pale. Wewe fanya hivi na ba député biko camarade huu. Biko wanafanya nini? Wanafanya nini? Na kita wewe kuya te, wewe ndio baba jua na baletea vitenge, Esa alifanya nini? Wewe ulimutuma hayakuya hayasema kitu. Hayakwambia kwenye ulimutuma alifanyaka nini? Unamuita wewe ndio baba. Mutaenda tunziwa kule. Kila huyu alikuwa ni matunzo yao. Sasa balikuwa nachunga nini? Balikuwa nachunga nini? Balikuwa nachunga nini? Kututunzisha wakati maélections hayakuwa. Élection yakuya hapa kututunzisha. Juu élection inakuya mutatunzwa huku. Si banapenda tu muchague na kisha pale hata itika, hata chukua hata telefone yako camarade oh. Naenda kuwaonyesha jinsi watu bako napoteza masauti. Hapa Uvira sauti zitapotea za mingi, na waambia kweli. Kwaka mwenye atapata sauti za mingi kuwaba, kama huyu anapata sauti za mingi, banatwala hizi zote banamutilia bwana anafanya nini? Anaenda. Sasa utaenda ona hivi vyama vyama munaingia ingia Uvira na Baraka na wapi juu ya manjala. Utaenda kuta hiki kiparti politique ni cha watu wamoya, sitasema. Sasa unaona hapa kuko imoya imoya jina amuisiki yake hata sawa Uvira. Na kisha huyu hapa hivi ni Bavira. Mimi na yeye nafika kaka na mimi niko député. Mu parti gani? Wewe unajua ile chama? Mwenye nao naijua. Sasa wakati yeye ule bwana iko na probabilité ya kuchukua hizi sauti hizi anapatia huyu mwenye alikosa. Juu huyu ndio mwenye anajulikana mchama. Huyu ndio mwenye alikuwa analenga munini mchama. Sasa wakati wewe unachagua huyu hana mchama cha uzalendo na hizi sauti zinapewa huyu, ulichagua Uvira. Ulichagua Uvira. Camarade oh, tunapoteza masauti na kila siku tutakuwa tunahangaika Uvira kwa ajili ya manjano. Na wengine wasogelea hapa tena najua se tate na yeye ni député mchama gani? Ni ya Bavira. Ni ya Bavira? Ni ya uzalendo. Camarade oh. Njala ziko na uisha batu mpaka hapa Uvira, lakini tutabaambia. Na haina Uvira mpaka Fizi. Mimi hapa ni mbunge Fizi. Nagombea Fizi. Na hatuta hata tuko naambia watu ni manjala. Mtu anaenda, nyinyi ni Wavira Wakongomani kweli na wazalendo. Kwa nini miaka yote hamuunde na hamujiunge mu parti politique na ziongezeke parti politique hata za uzalendo hata 10 zikuwe za wazalendo? Hatutasaidia kwetu. Ni kujiingiza ingiza tu.
Na cha kutoka huku tunajiingiza na ameni député wa wapi wewe? Camarade oh. Pale niko wazi. Niliacha deni pale. Tena nawaambia hivi, hii parti politique ni yenu, ni ya watoto wa Uvira wazalendo. Watu wenye wanapiganaga ni wa Uvira, na hakuna mtu mwenye hata toka mwii chama mwenye tena saidia Uvira bongo alihusisha parcelle, kisha pale hamtamuonaka tena. Na kwenye ataendaka siège, ataendaka siège juu ya autorité morale wake. Na wengine biko na pewa madocuments. Eh bwana, hii chama hii haina yako. Hii chama haina yako. Sisi tunakuingiza mu parti politique yetu. Sasa tunakwambia hivi, tutaanza twala 50%, utakatala? Utakatala? Hapana. Pale atatumikia chama tena. Camarade oh. Niache namalizia. Hata kama hii chama haina ya uzalendo na muko watu watano mwile chama, chama cha wale watu ama cha watu wenye hawana wazalendo, muko watu watano. Autorité morale selon appellation za hizi parti zenu atakuwa pembeni. Sasa mwewe munapiganisha Uvira, munapitisha badéputés bawili, Fizi bawili, ingine parti badéputés bana ene. Sasa tena mu assemblée benye banapewaka ministère inaendaka ni ku parti politique, aiendake kumutu. Sasa ile ministère inapewa parti politique. Sasa mweye muko bakokai, mweye babajue mu parti politique, muliingia mu système ya Bluetooth. Utakuja kuona sasa mwenye yake parti mwenye hakuhangaikaka anakuwa ministre. Mkipewa ingine poste kule, bibi yake anaingia. Uvira tunalambulia nini? Tunalambulia nini? Zero. Na ministère ndio inatumikaka. Unakuja kuona nitaenda hapa Fizi kwetu. Tulipewa ma ministère. Ministère inakuwaka ministre wa sport iliendeka Fizi kwetu. Nitasema wazi. Ministère inapowaka pesa za miaka 5. Ute camarade oh. Namalizia kusema kwamba nawaambia camarade oh, muda unaenda, tutaacha maswali. Sasa tumewaachia maswali na mufikirie kwamba hapa Uvira muko napoteza masauti bure, muingie katika chama hiki. Hiki chama kitawasaidia, na wale wenye watakuwa tayari kisha kumaliza hapa waingie mchama hiki. Congrès pour l'unité la souveraineté nationale ni chama cha wazalendo. Ni wanani wale waoke sawa, camarade oh.
Kamarade o, Uvira oye! Uvira oye! Nitakwenda sasa kumualika Kiongozi Justin awe na neno mbili au tatu na kuongea na watoto wa Uvira. Kamarade, karibu, karibu.
Katika mahojiano yetu, Guillaume alikuwa na haya ya kueleza.
Tunakuomba ujitambulishe kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Nkyoku Guillaume Ililo, niko mwanamemba muasisi wa chama cha Umoja wa Taifa na Himaya Huru.
Kwa nini umekuwa katika hichi chama?
Mimi kwanza ni muasisi kwa sababu mawazo ya kuunda chama niko mojawapo nimechangia. Niko mojawapo ya watoto wa Kongo ambaye nimeona siasa zinatuongoza zinatupeleka pabaya. Hiyo ikaniumiza, matukio mnayajua kama Wakongomani. Nikawa mojawapo wa miongoni wa watu ambao wameumia, tukaamua kwamba mbele ya hali kama hizi za uongozi usiokuwa halali wa nchi, ni siasa ndio inakwenda vibaya. Kumbe tutengeneze siasa ambayo itakwenda kutengeneza mambo, maisha ya raia na kuendeleza nchi yetu ya Kongo. Ndio maana nimekuwa mwanamemba wa chama hicho.
Tumesikia katika chama chenu muna swala la uzalendo, himaya huru DRC. Mahubiri yenu yanalenga nini hasa?
Kwanza nitakwenda kuongelea uzalendo. Uzalendo ni utu ambao unaumia na malezi mabaya, utu ambao unaumia na uongozi mbaya, utu ambao unaumia na uongozi ambao uongozi wa rushwa, utu unaoumia na uongozi ambao unaachilia wageni waje kutawala nchi yetu. Mchanganyiko wa mambo yote kama hii umeniumiza sana, na mtu ambaye anaumia kiasi hicho tayari kujitoa kutetea nchi yake na watu wake, hata kufa kwa ajili ya nchi, huyu anaitwa mzalendo.
Na ndio maana tunaita chama chetu ni chama cha wazalendo, sababu ni chama ambacho kimeundwa na wanyonge, wale watu waathirika. Mimi mwenyewe naongea nanyi, nimeshaishi kambini, najua maisha ya kambi. Kwa nini nilienda kuishi kambini na nchi yetu ni nzuri kama hii? Nikaelewa kwamba ni siasa, kumbe ilikuwa mbaya. Na ndo maana nikaamua kuwa mojawapo wa wale ambao ni waasisi wa chama kwa muda huu.
Na tarafani Fizi mna wagombea wangapi? Uvira mna wagombea wangapi?
Tarafani Fizi kwenye ubunge wa kitaifa tuna wagombea 4 na ubunge wa kimkoa tuna wagombea 5. Hapa Uvira tuna wagombea 5 kwenye ubunge wa kimkoa.
Majina, namba.
Majina hivi hayatakuja kwa haraka, acha nitaongelea namba. Namba hapa Uvira yanaanza 91 hadi 95. Kwenye namba hizo ukichagua unachagua mgombea wa chama chetu, chama cha kitaifa na himaya huru.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante sana.
Hata pia mmoja kati ya waanzilishi wa chama CUSN, Justin, pia alieleza yafuatayo.
Wazalendo wanatetea nchi yao. Ni kwamba souveraineté, ndio maana nasikia hii inaitwa Congrès pour l'unité souveraineté nationale. Souveraineté ya nchi ni kitu ambacho iko sacré, hakiwezi kupana kwa mtu yoyote. Ninavyoona Uvira zamani watu walikuwa wanashikwa kwa sababu wako na chanjo kwa mikono, watu walikuwa wanakamatwa kwa sababu ni wazalendo. Sasa hivi Monsieur Antoine Tshilombo, le président de la République, alitoa accès kusema kwamba hawa ni wa autochtone na wako na droit ya kudefendre nchi yao. Watoto wa Uvira inabidi wajue kwamba chama hiki wakishika kwa mkono mmoja, kwa sababu ni chama chao. Chama cha Congrès pour l'unité et la souveraineté nationale ni chama chao, ni chama cha wazalendo, ni chama cha wananchi, ya watoto wa Uvira. Tuliwaletea chama hiki siku nyingi, lakini walikuwa hawajawahi kupata pengine mafunzo mengi. Tuko na mafunzo ambayo inaitwa École Patriotisme ya kuweza kuwafundisha jinsi ya kuweza kujicomporter même devant les députés. Ba député ni ba messager bao, banyewe banatuma ba député ku parlement, babasemee. Kwa hiyo wakirudi ambie mlienda miaka 5 mlitufanyia nini? C'est pourquoi tunasema hapana. Il y a aussi un changement kuweza kujua ni kwamba sisi tuliangalia vyama vingine vinavyotumika, tukaona hakuna kinachofanyia wananchi. Ukiangalia Uvira barabara ilivyoharibika ni miaka na miaka, tuko vile vile. Ukiangalia sécurité ni vile vile. Ukifika watu ambao walidefendre Uvira sana, watoto wazalendo, watoto wa Kasenga, kila siku wako barabara, Wararondo wako barabara kila siku hapa partout, na ndo watu waliweza kudefendre Uvira. Inabidi watoto wa Uvira wasimame, waseme hii ni nchi yao, waweze kutumikia nchi yao. Umaskini ni mwingi hapa. Nchi ya Kongo ni nchi tajiri sana, lakini inabidi waweze kujua kwamba wanatuma wa watu kule parlement ni kuweza kuwasemea ili waweze kupata makazi, ili waweze kukua security, ili waweze kubadilisha yale ambayo walikuwa wanafanya zamani. Hapa wanafanya pêche. Kwa nini watu wasiroe? Kwa nini wasipewe maandisi, wasipewe mashine za kuweza kuwasaidia kuroa? Kwa nini wasipewe muda hata walimaji waweze kusaidiwa na mashine za kuweza kulima ili tuweze kupata chakula Uvira? Barabara ikiwa nzuri, Ubembe itajaza chakula kila siku hapa. Lakini vitu hivi vyote wanavikosa. Kwa nini wanavikosa na wakati wana wabunge? Au wabunge wana kazi gani? Wanawatetea kitu gani? Kwa hiyo watoto wa Uvira inabidi wajue kwamba wamepata chama kipya, wamepata chombo kipya ambacho kitawasaidia na kitaweza kutatua matatizo yao.
Nani rais mnampigia debe?
Sisi tunampigia Felix Antoine Tshilombo. Kwa nini? Tshilombo alivyokuja, alipofikia sasa hivi tumsaidie, tumsupport. Kwa nini tufanye hivyo? Watoto wa Uvira zamani walikuwa na uawa ovyo hapa. Ukishikwa na polisi unapigwa, huyu ni mai mai, huyu ni hivi. Kwa amesema hapana bwana, hao sio wa mai mai, hawa ni wazalendo, ni autochtone, wanatetea nchi yao kwa kuweza kuporwa na wengine na wageni. Kwa hiyo ndo hicho walichofanya, na ndio maana sisi tunamsupport, tuko nyuma ya Monsieur le Président de la République, Son Excellence Felix Antoine Tshilombo.
Mnayo yasema si tofauti sana na vyama vingine. Nyinyi tuwatambue kwa lipi haswa utofauti wenu na vyama vingine?
Utofauti ni wetu ni kwamba vyama vingine vilikuwa vinasema mambo ambayo hawayatekelezi. Sisi tunasema yale ambayo tunayatekeleza. Tunasema wakitupatia bahati ya kuweza kuchaguliwa mbunge mmoja, wawili, watatu, wale wabunge watakwenda kula. Nilisema pale kwenye allocation kusema kwamba wakishindwa kuwatetea wapigeni mawe. Sasa hivi tunaona watu wamekaa miaka 5, barabara ni mbovu, kila kitu ni kibaya, watu hawana kazi, watu wengine wanabakwa hapa, lakini wale wabunge wamewafanyia kitu gani tangu wakati huo? Lakini sasa hivi tuna imani kwamba chama hichi ambacho ni chama cha kitaifa na himaya huru DRC ni chama ambacho kitakuwepo kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya Wakongomani na kitatetea Wakongomani.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Justin Biatanga na niko parmi les députés mu territoire ya Fizi, niko numero 58. Kwa jina lingine watu wananiita mtetea wanyonge.
Tunakushukuru.
Asante sana. Asante.
Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na mimi ni Raja Le Prince.